Bwana asifiwe sana. Kwa ni lazima ujue hilo ya kwamba maisha unayoishi ni ya muda kitambo. Ukijihesabia haki utabaki nyuma, kwa sababu huna nafasi ya kusimama kwenye nafasi ya Mungu na ukawa salama. Kwa hiyo nikushauri, hili somo ni kubwa sana, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Ili kuelewa vizuri ili somo lipo kabisa. Ili somo litakufaa, ila cha msingi neno moja, kiburi cha Edom ndicho kilifanya wajichukulie nafasi ya Mungu, wakasahau kwamba Mungu yeye ana maamuzi muda wowote na wakati wowote. Kwa hata wewe unayenitazama, hebu badilika, usisimame nafasi ya Mungu, ogopa sana ya nafasi, usijihesabie haki, maana uko chini ya jua. Ni kweli umejihesabia haki vya kutosha, unasema bila mimi haya yote yasingewezekana, bila mimi hii huduma isingekuwepo, bila mimi hata madhabahu isingependeza, bila mimi hata Mungu, bila mimi Mungu mwenyewe anajivunia mimi. Usijihesabie haki kuanzia leo. Ikatae lona, ndicho kitu tunapigana nacho kuanzia leo. Hata kanisani kwako hicho kitu kikatae kwa jina la Yesu Kristo. Funika macho nikuombee. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu mtakatifu. Asante Jehova kwa sababu wewe ni Mungu unayetosha Masia. Bwana, umefanya mambo makubwa hata yasiyoelezeka. Jehova Shama, mwamba miamba, kumbe nafasi yako haifai. Na sio kila mtu Jehova niko kilichosababisha Edomu, Mungu mfalme Bwana, ni kiburi na kujihesabia haki. Hata Esau Bwana akasema hata bila Mungu ninaweza kuishi, hata kizazi chake. Bwana umetufundisha hakikumtumainia Mungu, lakini Yakobo alisubiria haki yake tena kwa uaminifu Masia. Na ndivyo Bwana Jehova Shama, asubuhi ya leo Bwana, tukalisubirie neno lako tu, tukasubiria haki yako Mungu mfalme, tena mwamba uzima kwa uvumilivu. Tunajua baraka inatoka kwako, maana bila wewe sisi sio chochote, wala bila wewe hatuwezi lolote, maana wewe ni Mungu uliyeshika garantia maisha yetu. Bwana umetake over kwenye nafasi zetu, na hakuna wewe Mungu, hakuna chochote tunaweza kufanya pasipokuwa wewe Masia. Hakuna jambo lolote tunaweza kufaulu pasipokuwa wewe Masia. Mambo yote Mungu mfalme, bila wewe hatuwezi. Na ndivyo Bwana tukajifunza hivyo ya kwamba bila wewe hatuwezi kustahimili. Yehova Shama ni Mungu, umetufundisha Bwana wa mabwana, umesema nasi na kila mmoja mmoja Mungu Bwana aliyesikia, aliyenitazama leo, Mungu mfalme mwema, kupitia somo hili akajua kwamba Mungu na nafasi katika maisha yake tena 100%, akatambua ya kwamba kujihesabia haki hakufai hata siku moja, maana wewe ni Mungu, nafasi yako ni nafasi yako, hakuna wezaye kusimama kwenye nafasi yako Mungu. Peke yako Bwana unatawala, ukazidi kutamalaki mfalme katikati ya watoto wao, katikati ya ndugu zao, katikati ya ndoa zao, katikati ya ume zao, wasijihesabie haki, bali Bwana wakaseme pasipokuwa wewe Mungu hatuwezi lolote, pasipokuwa wewe Mungu sisi sio kitu, pasipokuwa wewe Mungu sisi sio hatufai. Lakini Bwana ukasimame nao katika jina la Yesu Kristo, na ili neno Mungu mfalme mwema wakajifunza ili somo usiku na mchana. Baba Mungu mtakatifu mwema, ukazidi kuwabariki na kuwafunika katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki sana. Najua umejifunza jinsi gani ya kukaa, jinsi gani ya kutembea kwenye njia za Mungu, jinsi gani ya kusimama na Mungu, jinsi gani usimame kwenye nafasi aliyokupa Mungu. Unyenyekee, unyenyekevu usiishe wala usipungue. Kiburi kinasumbua sana.
Na hicho ni kiburi cha uzima ambacho kinawasumbua watu. Maana Mungu kanuni yake ni moja. Ana maamuzi juu yako, ana maamuzi ya hicho ulicho nacho, na ana maamuzi ya kazi unayoifanya, na ana maamuzi ya kila kitu ulicho nacho katika maisha yako. Huwezi jua ndani ya dakika 2, ndani ya masaa 2, kesho, kesho kutwa, maana kesho hakuna anayejua, maana kesho ni fumbo kwa mwanadamu. Kwa hiyo ogopa sana kusimama kwenye nafasi ya Mungu. Tafakari hili neno na Mungu atakusaidia kabisa. Usisimame kwenye nguvu yoyote ambayo wewe unaijua ukasema una uwezo wa kufanya lolote hata pasipokuwa Mungu. Yeye Mungu ni mwaminifu, Mungu anafanya, Mungu anatenda mambo makuu hata yasiyoelezeka. Na kushauri, badilika kuanzia leo na Mungu atasimama na wewe. Mungu ni mwaminifu sana. Niseme Mungu akubariki sana kwa uvumilivu wako. Umenisikia na umenitazama. Mungu azidi kukumbuka katika hili somo. Na pia bila kusahau jambo moja, ukiwa na shida ya maombezi, ukiwa na shida yoyote, ukiwa na tabu yoyote, Mungu ni mwaminifu na kutajia namba ili Mungu akutane na wewe. Wewe utanicheck, utanitumia message, hata tafadhali nipigie, nitakuombea na utakuwa vizuri. Maana Mungu yeye anafanya kazi na watu wake, hafanyi kazi na mtu asiye wa kwake. Kwa kubali leo ujue au jaribu, una ndugu yako ni mgonjwa, una ndugu yako hawezi, leo nipigie kwa namba hizi hapa: 0742813426, 0742813426, 0764373855, 0764373855. Mungu akubariki.